Nafasi ya pili wiki hii hapa kama nilivyokuambia ni Country Wizzy akiwa amshirikisha Marioo, wimbo unaitwa Poa. Na hapa tuko na Mnyamwezi Country Wizzy Gadaffi. Hello.
Yeah, nakwaje?
Poa bro, mambo vipi?
Mungu anasaidia mzee, kwema?
Kwema mzee, za siku.
Ah, tuko vizuri, tuko vizuri sana alhamdulillah bwana.
Nikasema nikucheki bro hapa kidogo tupige story kuhusu wimbo wa Poa.
Yeah.
Unafanya vizuri sana kwenye chati kaka.
Nashukuru sana, shout out to everybody ambaye amekuwa support, shout out to Times FM na watu wote ambao wamekuwa request, DJs and everybody. Wimbo umekuwa mkubwa kwa sababu ya sisi wote kama team. Yeah.
Sasa kitu gani ambacho mashabiki wategemee baada ya Poa?
Kuna mziki mzuri unakuja, kuna videos kali zinakuja. Tumetaka kuendeleza ile step ambayo tumeanza nayo. Ukiona kama Poa, uandaji wa video ni kubwa, mziki ni mkubwa, kwa hiyo tupo kwenye mwendelezo huo huo. Nadhani watu wawe tayari, baada ya wiki moja na nusu nyimbo mpya inatoka. Zimebaki siku chache sana kutokana na tarehe za submission zangu ambazo zinaniambia nyimbo inatoka, inaniambia zimebaki siku kama 10 tu au 12. Kwa hiyo watu watarajia ngoma mpya tena baada ya wiki moja na nusu, then na video kali, lakini pia itakuwa ni back to back, kila mwezi nitakuwa naachia ngoma, so it feels good na watu wawe tayari tu.
Kwa kila mwezi utakuwa unaachia ngoma, labda unategemea kuja kuachia labda EP ama album hivi karibuni?
Bado, lakini zote ziko tayari. EP nayo, album tayari, nataka nitoe mwaka huu, lakini nimesogeza mwakani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaachia tu tracks single kama nyimbo nyingine, lakini zitakuwa back to back. Kwa hiyo watu watarajie kuona nyimbo nyingi. Nataka nitengeneze playlist ya shows na kila kitu, umeelewa bwana? Kwa hiyo nataka ile impact iendelee kuwepo. Kwa hiyo nitakuwa naachia back to back. Watu wa tayari tu kupata hiyo flavor ya muda wote.
Kuna kipindi fulani ulishare Instagram kwamba ulishare picha ya Bi Kidude, ukasema itakuwa ni cover ya album yako, ndo awamu hii ukiachia ndo cover itakuwa ni ile ile labda, au mawazo yamebadilika?
Lile ni wazo ambalo sijawahi kulisahau, umeelewa? Ni wazo ambalo nalitamani kulifanya, lakini unajua zile ni copyrights, kila kitu, picha nini, kwa lazima ufuate utaratibu, umeelewa? Kama ikishindikana pia naweza nikatumia idea kama ile pia, labda nikaifanya kisasa pia, lakini that was my favorite picture. Inaonyesha jinsi gani mimi pia nilivyokuwa na hustle wakati wa utengenezaji wa albamu yangu, na nimekuja kumaliza jinsi ambavyo na relax na kuangalia like wow, I made it, umeelewa? Ile picha inaonyesha kabisa like you made it. Kwa hiyo una relax because you made it. Kwa hiyo ndio mimi nimeiona katika engo hiyo ile picha. Kwa hiyo nilipendea humo kutokana na kazi zangu, jinsi ambavyo nafanya kazi muda mwingi. Mimi napumzika muda mchache sana, lakini nafanya kazi nyingi sana. Every day mimi nashinda studio. Mimi nimejiwekea mazingira kwamba nikiwa kama mfanyakazi wengine ambao wanaenda kila siku kazini, basi na mimi lazima niwe kila siku studio. Kwa hiyo na nyimbo nyingi sana ambazo zimetokana na hiyo impact ya mimi kuwa kila siku studio.
Tutegemee collab hivi karibuni labda tena, au itakuwa ni project ya kwako mwenyewe peke yako?
Yeah. Collab ziko nyingi na nadhani ndio zipo kwenye huo mpangilio au huo utaratibu ambao unakuja kutoka. Ni collab kali kubwa, quality kabisa.
Itakuwa na Marioo tena ama ni mtu mwingine?
Marioo is my young blood bana. Marioo kuna nyimbo nyingi, you never know, unaweza kushangaa tena tunaachia nyingine, umeelewa bwana? Lakini bado Poa tayari kwa mwaka huu imeshafanya vizuri na ishakuwepo pale. Nadhani tutafanya watu wengine, alafu tutarudi tena na Marioo baadaye. Mimi na Marioo tuko tayari kuwapa EP kali sana.
Albamu itakuwa na ngoma ngapi? Cha mwisho hicho.
30 kama kawaida. Mimi naachia ngoma 30.
Kama kawaida.
Yeah.
Poa bro, mimi nakushukuru sana kwa time yako kaka.
Asante sana.
Pamoja. Anaitwa Country Wizzy, of course umemsikia hapa akizungumzia kuhusu ujio wa nyimbo yake. Kama siku 10 hivi mbele tutegemee project nyingine. Mimi naitwa Bishop Jilangila. Nafasi ya kwanza wiki hii hapa amesimama mtu mzima Baraka the Prince, wimbo unaitwa Permanent Love. Asanteni.